Mambo sio mengi.
Wahid watani.
Mambo sio mengi. Sasa tunarudi pale tulipoishia.
Anza upya bwana wewe.
Mwananchi
Kama vile sio sisi.
na mzee wa Sira bwana anapenda hii staili yetu hapo hapo, anasema bwana
We, basi mpe.
Mpe.
hii kwa niaba ya mzee wa Sira hii.
Tupige.
Mwananchi
Alafu kunageuka kidogo nyuma.
Wewe la mbona
Chumvi.
Wasira style.
unaingiza vitu vingine?
Mwananchi hapo kunageuka nyuma kidogo.
No.
Rebecca tunapiga.
Alafu unageuka nyuma kidogo.
Hiyo ameitikia.
basi
Rudia tena.
Niangalia nyuma hivi.
Rudia tena.
kwa heshima ya mzee wa Sira.
Sasa. Okay.
Hii ni yake yeye tu.
Ndio.
Ya, twende.
Heshima hii apewe mtu mwingine yote.
Ndio.
Apewe.
Mwananchi
Rabek.
anageuka kidogo. Maana unajua Wasira akiongea afa anageuka kidogo.
Nageuka kidogo.
Namna hiyo.
Namtwa hivyo.
Namtoa.
Ah, wewe. Wewe,
Rudia tena. Rudia tena chumvi. Rudia tena chumvi.
ya mwisho kabisa.
Ya mwisho.
Ya mwisho hii.
Teke ya mwisho, teke ya mwisho.
Mwananchi
Rabek.
Naam,
Naam, swali.
Namtwa.
anaangalia hivi Wasira
imetoka. Mkono wa kushoto.
Anaanza huku hapo anaimalizia
anaangalia
Hapa malizia.
huku.
huko, alafu anamalizia huko.
Naam, twai.
Mwaka huu 2025 kazi ipo.
Kazi ipo.
Mimi nakwambia.
Bwana, mimi nimeongeza msemo mpya.
Mimi nasubiri kibwagizo cha Lissu tu. Twende naye.
Kwa si mwaka wa siasa. Tutaombana msamaha
Baadaye.
Mwakani.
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 Mwakani. Sio baadaye, mwakani.
Na hili neno umeliweka, unajua hili neno unajua lazima tuende nalo hili.
Jana nilimwambia Mchange akaniambia hivi, kwa hiyo umekuja na staili ya Lissu.
Tutaombana msamaha mwakani.
Kwa
Kashamchapa mzee Mbowe, sasa anambia samahani tujenge chama.
msamaha tutaombana mwaka huu
Mwakani.
Mwakani.
2025, watusamee. Najua tutawakwaza watu wengi, lakini watusamee.
Najua. Kama Lissu alivyomkwaza mzee Mbowe. Kamchapa, anamwambia nini?
Tutaombana msamaha mwakani.
Sorry.
I'm sorry, twende vacation.
Sasa soma Mwananchi la leo limeandika
Maisha yanaenda hivyo.
Na bwana.
madudu Kariakoo.
Na tutayaua.
Na leo tuna madudu, tutaangalia madudu yote hapa.
Tunayo hapa.
Sasa Rais Samia amefichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi na ufujaji wa fedha, asisitiza mambo mane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mamilioni ya shilingi yaliyokutwa ghorofa lililoporomoka yaanza kugaiwiwa.
Hela tena.
Ghorofa lililoporomoka kulikutwa na mamilioni ya shilingi.
Yaani kulikuwa kuna milioni 100 kama 83 na dola kama 40,000.
Nilikuwa na yote hiyo alikuwa anayasema mwalimu wa walimu. Mwalimu wa walimu jana anaeleza hela zilizokutwa.
Hizo ndo lakini ndo hizo maana na wale wengine wanazihesabu alafu wanasema hizo katangaza hizi zingine zibaki huku.
Je, ndo zenyewe?
Hilo la kwanza. Hilo la pili.
Ndio mwalimu wa walimu alivyopewa hizo, alizopewa.
Tumsikilize ndo anahoja.
Anahoja.
Kwa mfano kipindi fulani mimi sitoitaja hiyo taasisi, lilitokea janga na sitalisema janga gani, maeneo ya hapa Mapambano hapa kuna ghorofa hapa za taasisi moja hivi.
Walimpa zote hiyo.
Sasa kwa sisi ambao tulikuwa tuko karibu, nilikuwa kwenye baa moja inaitwa Friendship. Kwa hiyo kakimbilia mule ndani kwenda kutoa msaada. Sasa kipindi ile sisi vijana mashababi, kwa hiyo tukakubali kuvunja ule mlango ule ulivyoingia front. Wale wenzetu ambao ndio wanahusika sana, shangaa walianza kuvunja makabati. Kwa hiyo mimi namuelewa ndo anavyosema.
Anachokisema. Sawa, sawa.
Na mimi nikawa mkali mule ndani, sitaki kutoka.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa natakiwa nitolewe, watu waendelee na shughuli.
Unaona sasa?
Sasa wakati soko la kimataifa la Kariakoo Dar es Salaam likitarajia kuanza tena kutoa huduma, Rais Samia anasema moto ulioliteketeza ulikuwa ni kupoteza ushahidi kutokana na ufujaji wa fedha.
Ndio.
Mosi hiyo.
Na hapo mimi nina swali.
Sasa mbali na hivyo, rais anasema ukwepaji wa kodi unaofanywa na wafanyabiashara, akitolea mfano walichobaini kwenye jengo la ghorofa lililoporomoka Novemba 16 Kariakoo mwaka jana hiyo, na namna mizigo inavyohifadhiwa kinyemela kwenye majengo mengi huko Kariakoo.
Sasa mambo mawili hapa. La kwanza,
Sasa ngojee, imewaingia kwanza hiyo.
Ingie hiyo. Ngoja usiingie. Hapo tukirudi. Ingia vibaya hiyo.
Sasa sikiliza mwenyekiti wa Kariakoo kule Bwana Mushi
Bwana Mushi.
Severin.
alipopewa nafasi akasema, mama, wafanye biashara wa Kariakoo wamekumisi, wanatamani uwatembelee. Mama, wana uzungumze nao, maana tangu umeingia madarakani Machi 19 mama 2021 ulitutembelea wakati wa janga la Poromoka jengo, tunakushukuru kwa hilo, ila tunakukaribisha tena wakati mwingine utakapokuwa na nafasi uje ututembelee.
Anacheka cheka. Anacheka Mushi. Mwenyekiti Mwenyekiti huyo.
Muchi mwenyekiti. Sasa mama akasema ngoja hapa hapa, huyu anijui huyu.
Namchapia.
Yaani ananiona mimi mkimya mkimya. Kuhusu kuja Kariakoo.
Ehe.
Tena bwana Mushi unisikilize vizuri.
Kwa
Bwana wewe.
Ehe.
utuo.
Mushko
Labda nikukumbushe.
Ehe.
Nilikuja na siku mbili baada ya mimi kuondoka, soko mkalitia moto.
Eh.
Sababu za kufanya hivyo nilisema changamoto za uongozi wa mambo yaliyokuwa yanaendelea ndani ya soko, na niliagiza vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi. Sasa ili kuupoteza huo ushahidi, nyinyi mkaamua kulitia moto.
Kwa hiyo kumbe kakaa nalo siku zote anawaangalia tu.
Kakaa nalo
Kasubiri.
Anawaangalia tu.
Anasubiria mtawalika chakula hapa. Nitawanyoshea hapa.
nitawanyoshea so
Sasa mimi niombe serikali. Unajua kwa kawaida chumvi, sisi wenye watoto tunasema ukimwona mtoto ameanza kukuchokora na vijiti puani, mkataze. Vikijaa atatafuta tundu lingine.
Ni kweli. Anza mapema.
Yaani akianza ile
Kuchokora chokora puani, mkataze tena kwa ukali na ajue wewe umechukia. Vikijaa puani atatafuta tundu lingine.
Sahihi kabisa.
Sasa kuna mambo mawili hapa.
Hapa
La kwanza, Mheshimiwa Rais alienda akagundua kuna ufujaji wa fedha.
Wa fedha ndio.
Alivyovituma vyombo vyake vikachunguze, wao wakamchokora kwa kuchoma soko.
Vifanye kazi. Unamsikia?
Sasa hii umesikia?
Unamsikia? Unamsikia?
Hii wamechoma soko, wakibananishwa kwenye ufujaji mwingine na ubadhirifu mwingine, watachoma nini?
Unasikia maneno lakini unajua huyu anahoja huyu.
Zito.
Mm.
Asikilizwa huyu.
Sijui umenifahamu?
Watu wamechoma soko la Kariakoo.
Mm.
Watu
Imagine
Mm.
wamelichoma
Yaani
lenye
soko.
kuficha, yani nchi ile.
historia ya nchi.
Yaani Kariakoo historia.
Ya nchi.
Yaani ilikuwa ni sehemu mahususi pale. Tangia enzi na enzi.
Enzi na enzi.
Tukajenga soko kuenzi.
Ndio.
Yaani umuhimu wake. Na haikuwa kwa bahati mbaya.
Ndio.
Basi tumempokea, tumelipokea, tumelipa heshima, soko tegemezi.
Ndio.
Sasa hawa baada ya kubainiwa kwamba wanafanya mambo sivyo ndivyo,
Mm.
Na rais na uzungumze, rais alienda pale.
na vyombo
Mm.
Alienda akasema bwana hapa kuna mambo ambayo yanaendelea hapa na nini?
akavielekeza
Akasema timu yangu mimi
itakudwa nikitoka mimi hapa
Eh,
nikitoka tu mimi.
Kuna flow na
kabisa.
No, endelea, endelea, endelea.
kupotea. Endelea na ile flow. Wale baada ya kuiba hela, ile nembo ile.
Sasa ile yani kuficha wizi wao wale au washenzi kabisa hawa, kama lugha hii nimetumia TCRM nisamee, maana hawa ni washenzi hawa.
Unachomaje soko bwana?
Rais kasha yani unachoma kuficha wizi wako.
Ile ni nembo. Ubadhirifu wako.
Shilingi ngapi umeficha umeiba wewe mpaka unachoma soko? Trilioni 9. Thamani ya soko, heshima ya soko, historia ya soko, unalichoma kuficha wizi wako wewe baradhuli. Wewe baki baradhuli huo.
Wako wapi hawa?
Wako akina nani hawa?
Wako akina nani hawa?
Baki tusiwaache tu
Hivi
Tusiwaache
kuwaambia.
huu ni uthubutu.
barabarani tu.
Huu ni uthubutu.
Washachokora pua hawa.
Unajua kuna kitu kimoja hapa.
Mimi
Unajua
nilitegemea kabla rais hajayasema yale, wale
Mm.
shughuli imeisha.
Mhm.
wasaidizi wa rais huku wao wamejua kwamba kumbe kuna wahuni walifanya mambo haya.
Mm. Mm.
Hiyo uhujumu uchumi.
Wamsaidie rais wale wasaidizi wake pale.
Kabisa.
Maanake hapo Kariakoo unapozungumza kuna DC.
Mm.
Kariakoo unayozungumza hiyo kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Mm.
Kariakoo unazungumza kuna viongozi ambao wote hao ni wasaidizi wa. Mimi nilitegemea hawa watu hawa wangeshughulika kabla ya rais hajakuja maana rais hapa ananungunika.
Chumvi. Inawezekana hatujapewa tu taarifa hawa wameshughulikiwa, lakini Watanzania wangepata mantiki kubwa sana kama hawa watu vyombo vinavyohusika vitoke vituambie waliochoma soko
Soko la
Ni
Kariakoo
Kariakoo hawa
hawa.
tunao.
tunao.
Kurasa za magazeti.